Ni ndani ya uwanja wa Sokoine hapa Mbeya, kikosi cha Young Africans kikifanya mazoezi yake ya kwanza na ya mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ken Gold. Mchezo utapigwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili jioni hapa hapa Sokoine. Tayari kikosi kiendelea vizuri na hapa naungana na mkuu wa msafara ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu Young Africans, Alex Ngai, kutueleza kwanza mipango iko vipi kuelekea mchezo wa kesho na namna gani amezungumza na benchi la ufundi kwa siku moja tu kufanya mazoezi inatosha kuelekea mchezo wa kesho. Mjumbe, habari?
Salama, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kabisa.
Unawezaje kuishi Mbeya bila koti?
Haya mambo tumeshazoea, tushaenda huko Matunisia, South Africa, kuna mabalaa zaidi kuliko hapa Mbeya. Kwa hiyo hali ya hewa tumeizoea kabisa, ina shida.
Leo ni mazoezi ya kwanza na ya mwisho. Mwalimu amelalamika sana kwamba muda hautoshi na anakosa baadhi ya vitu kwenda kuiandaa timu yake. Kama uongozi, mna namna gani ya kuzungumza na wachezaji kuwa motivate kwenda kwa mchezo wa siku ya kesho?
Sisi kama viongozi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutimiza majukumu yetu. Kwa kilichobaki na wenzetu wa benchi la ufundi na wachezaji kumalizia masuala yao kesho kwa ajili ya maslahi makubwa ya timu.
Tangu umekuja Mbeya nimeona umefanya vikao visipopungua vitatu na waratibu, umefanya vikao na wanachama, umefanya vikao na mashabiki. Nini lengo la vikao vyote hivi kuelekea mchezo wa siku ya kesho?
Moja kwanza tulikuwa tunatoa semina kwa waratibu wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini, ili waweze kujua kabisa kwamba structure ya klabu yao iko vipi, umeona, na wajue jinsi ya utendaji kazi wao kama waratibu wanafanyeje, majukumu yao jinsi ya kuyatimiza yanakuwaje. Kwa hiyo tumefanya semina nzuri kabisa na wameipokea vizuri na wataenda kutuwakilisha kwa wanachama wetu huko kwingine. Tumefanya mkutano na viongozi wa matawi ya mkoa wa Mbeya yote. Kuna changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kuzitatua na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nao Mbeya ni moja kuelekea mchezo huu ambao tunaenda kucheza. Naamini kutokana na huo umoja basi wataendelea kuisupport klabu yao na kesho tutapata matokeo.
Nao Mbeya ni moja na kuelekea mchezo wa kesho tumekuwa wamoja. Kauli hii inathibitisha kwamba Young Africans tukipata shida sana kushinda baadhi ya mechi zetu hapa Mbeya. Misimu hii iliyopita tumepata shida kushinda hapa baadhi ya mechi Mbeya. Hili pia mmekwenda kulishughulikia pamoja kutengeneza umoja kuelekea mchezo wa siku ya kesho.
Ya, unajua kila kwenye wengi lazima hapakosi mawazo ya kupishana. Kila mtu ni kwamba anakuwa na mawazo yake. Lakini cha msingi tulichojitahidi sana kujaribu kuondoa tofauti zote ambazo zilikuwepo, na pale ambapo palihitajika kutumia hatua za nguvu zaidi kama uongozi wa juu kabisa wa klabu, tumetoa mapendekezo yetu nini kifanyike. So kwa sasa hivi kila kitu kimeshakaa sawa. Nadhani ulishuhudia mwenyewe kwenye kikao jinsi kilivyokuwa kinaenda. Wale ambao kidogo walikuwa na matatizo yao binafsi tayari tumeshaweka sawa, tumeyaondoa. Kwa tunaelekea kwenye mchezo, tumekubaliana wote kwa pamoja. Mkoa wa Mbeya waisupport klabu yao kuelekea kwenye mechi hii na mechi nyingine itakayokuja dhidi ya Tanzania Prison ambayo itachezwa tena hapa Mbeya. Kwa hiyo Young African kwa Mbeya ni moja, na naamini kesho tutapata matokeo kabisa hapo tatu.
Hii mechi ya pili ya ligi, mechi ya kwanza Bukoba tumeshinda 2-0, lakini mashabiki wa Yanga ni kama hawakuridhika na performance kwenye mchezo ule. Wewe ni mkuu wa msafara unakuja hapa, nini unazungumza na wachezaji kuondolea hiyo pressure kuelekea mchezo wa kesho ambao ni mchezo wa pili wa ligi kuu ya NBC?
Bahati nzuri sana Young African ina wachezaji ambao hawajawahi kusumbuliwa na pressure yoyote kuelekea kwenye mechi yoyote, kwa sababu tuna wachezaji wa daraja la juu sana kwenye ligi yetu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo sisi tunachozungumza nao tu ni kuhakikisha tu ni kwamba timu inapata matokeo. Cha kwanza ni kupata matokeo ya alama tatu. Ila idadi ya magoli ambayo watu walikuwa wameilalamikia Bukoba na performance, nadhani ilitokana na nadhani tulikuwa na break, alafu tulikuwa na michuano mingi sana kipindi kile. Kwa hiyo wachezaji hawakuweza kupata muda kidogo kupumzika. Lakini mimi niwaahidi tu wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga wa mikoa ya nyanda za juu kusini, kesho timu itafanya vizuri na tutapata alama tatu. Wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu yao, na mimi tutapata pointi tatu. Tutaendelea kutetea ubingwa wetu wa Tanzania Bara.
Shukrani sana kiongozi. Bana, huyu ni mjumbe wa kamati ya utendaji Young Africans Alex Ngai ambaye ni mkuu wa msafara pia wa Young Africans hapa Mbeya.